Sasa nenda nayo kama ilivyo.
Umenikabidhi eh? Ah, safi sana, safi sana, safi sana. Bwana nashukuru. Nashukuru bwana kwa niaba ya kwake Mama Connection. Leo ni siku ya familia eh?
Sasa.
Na leo tunaangalia masuala ya kazi ambayo yanaweza kuathiri familia.
Mhm.
Je, kuna masuala fulani fulani ya kazi ambayo pengine ukutana nayo kazini wakati wa kwenda vitu kama hivyo yanaweza kapelekea moja kwa moja familia ikaathirika kutokana na wewe vile ambavyo unaishi.
Mm. Ndio.
Pengine unaweza ukachukua yale ya kule kazini ukaleta huku, mambo akawa mengine.
Ndio.
Sasa tunaangalia hapa masuala hayo ni masuala gani? Basi kuna baadhi tu ya mambo muhimu sana haya kuangalia ambayo yanaweza kupelekea familia ikaathirika kutokana na masuala yako ya kazi.
Mm. Mm.
Moja ni saa ndefu za kazi.
Mm.
Tunafahamu kuna wengine wanakaa muda mrefu sana kazini.
Mm. Ah, sasa hiyo ipo sana hiyo.
Hii inapelekea muda mwingine ukakosa, yani unakosa muda ule wa kukaa na familia yako.
Sasa mbaya zaidi unakaa muda mwingi ofisini alafu ukifika nyumbani unaendelea na kazi tena.
Umeona eh?
Kwa hivyo sawa uko nyumbani lakini haupo nyumbani.
Haupo nyumbani.
Mm. Aha.
Sasa ile unajua unaua uhusiano mzuri na familia yako.
Mm.
Lakini mbili bwana, ukiacha saa ndefu za kazi kuna shifti. Wanasema shifti za kazini na saa zisizo za kawaida.
Mm.
Unajua kuna zile saa ukipangiwa kazini mwenyewe unasema unapangiwa uende usiku.
Mm.
Umeona, alafu unakuta labda ndo hazibadiliki tena ziko hivyo. Umeona vizuri eh?
Sasa si bora hapa bwana, wenzetu bwana ndio hatari zaidi. Unapata mume anafanya kazi asubuhi, mke usiku.
Umeona sasa?
Ndio.
Kwanza hamuonani.
Ndio hizo. Zinafanya ninyi wenyewe mnabadilishana pale nyumbani.
Subiri tufike 24 hour economy. Utashangaa mnapishana mke wako umuoni.
Familia nayo upande wa watoto nao huwaoni.
Eh, eh, eh.
Unarudi wamelala.
Tunaelekea huko.
Eh? Ah, tunaelekea.
Tunaelekea.
Sawa, mbali na hivyo pia kuna issue ya kuchoka.
Mm.
Msongo wa mawazo na kuchoka. Wakati mwingine unaweza umerudi nyumbani una msongo wa mawazo wa issue za kazini.
Mm.
Lakini pia wakati mwingine umechoka sana. Hata kukaa na familia yako na kwa mtihani unajua.
Ndio.
Ile inaathiri sana familia zetu.
Ni kweli.
So muda tena wa kuzungumza, kuwafundisha watoto, kupata wasaa mzuri na mama watoto au baba watoto na kwa mtihani.
Mm.
Hii nayo inaharibu mahusiano mazuri.
Mm. Tenga muda bwana, hata kama ni dakika 20, acha stress mlangoni. Usipeleke stress nyumbani bwana.
Ndio.
Aha.
Flexibility, ukosefu wa kubadilika kwa muda ama kazi.
Eh. Mm.
Muda mwingine pia bwana haujui.
Leo muda huu, kesho muda huu. Mm.
Hii bwana nayo ni mbaya sana. So kuna kazi ambazo zenyewe hazitoi kubadilika kwa saa za kazi. Ziko hivi.
Mm.
Zimenyooka tu.
Ndio.
Kila siku kama ni wa usiku basi ni wa usiku, kama ni wa mchana wa mchana.
Mm.
Sasa ile na yenyewe mtihani kidogo.
Mm.
Inaathiri sana familia. Lakini mbali na hivyo ni ukosefu wa usalama wa kazi. Kuna wale ambao unakuwa na hofu juu ya kazi yako unapokwenda kule, usalama mdogo.
Mm. Mm.
Lakini pia muda mwingine wanasema usalama wa kazi, haujui kazi yako kama ni uko nayo muda mrefu. Kwa hiyo unakosa kujiamini wakati mwingine, na hata inapelekea unaporudi nyumbani wewe mwenyewe haujiamini, mahusiano mazuri unashindwa kuweka kwa sababu kule kazini mambo hayajakaa vizuri.
Mm. Eh.
Hii ni mbaya.
Hawa wale ambao hata likizo hawataki.
Hataki kabisa.
Ukimpa likizo na kama kuna mdau mmoja hapa.
Kwanza eh.
Mpa likizo hataki kabisa.
Hataki likizo.
Ah, najua
Baadaye lakini ndo alianza bwana. Hivi alishawahi kuendaga eh?
nani huyo? Mimi simjui huyo.
Unaposema kitu inabidi umalizie bana. Sasa tuachane na hivyo, pia kuna issue ya changamoto za usafiri. Tunajua wakati mwingine usafiri mpaka unafika kazini inaweza ikawa kikwazo kwa wewe kuweka ushirikiano mzuri na familia yako na inaweza ikaathiri familia. Na mbili za mwisho bwana, kuna issue ya manufaa ya sofa kazini, kifedha, uchumi unaathiri familia kule.
Mm. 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 Mm.
So unafanya sana kazi, unajituma, lakini ikija kipato hiki hapa, mawazo mengi, kipato kidogo, unaona sasa mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Sana. Mm. Mm. Mm.
Lakini mwisho, teknolojia na changamoto za kazi za mbali. Unafanya kazi rafiki yangu Kibaha, unakaa posta mtihani, fanya kazi Moro. Kwa hiyo muda mwingine inaathiri sana sana katika swala zima bwana la familia.
Mm.
Lakini yote kwa yote ni muhimu sana sasa kwa hao waajiri kuweza kufahamu bwana na kuweka mazingira wezeshi, unajua ya kuzungumza sawa bwana, kuweka mazingira masera nzuri zaidi ambazo zinaunga mkono uwiano mzuri wa maisha ya kazi Lakini pia huyu mfanyakazi anakuwa na ustawi kiakili, mazoea yanayofaa kwa ajili ya familia yake. Hii itasaidia sana hii. Umeona eh?
Safi sana. Hiyo nimeipenda.
Kuwe na mawasiliano. Bosi na wafanyakazi. Waajiri watengeneze mawasiliano mazuri ili hizi mambo hizi, unajua ukiwa na mawasiliano mazuri na bosi, hizi mambo zinaepukika hizi.
Yeah. Yaani na wao wajali familia yako.
Yes. Wajue bwana huyu ana familia huyu. Kwa inabidi ifike sehemu sasa, hebu ngoja tuweke mazingira mazuri.
Kwa hapo wenyewe mnawasema mabosi au?
Tuwasemi.
Nini?
Ah, isha.
Connection Smart. Watu smart.